Urusi imeonya leo kuwa nia ya Finland ya kutaka kujiunga na jumuiya ya kujihami NATO ni kitisho kwa usalama mjini Moscow na kwamba kutanuka kwa muungano huo wa kijeshi hakutaifanya Ulaya wala ulimwengu kuwa eneo salama. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Moscow, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema hatua iliyotangazwa na Finland ya kutaka kuwa mwanachama wa NATO siyo ya kirafiki kwa Urusi na itafaa ijibiwe kwa njia stahiki. Katika hatua nyingine, duru za habari zimearifu hii leo kwamba serikali ya Sweden nayo inapanga kuwasilisha ombi la kujiunga na jumuiya ya NATO, uamuzi ambao yumkini utaikasirisha pia Urusi. Kwa miaka kadhaa Urusi inapinga vikali kutanuka kwa jumuiya ya NATO kuelekea upande wa mashariki mwa Ulaya, hususan katika mataifa yaliyo jirani na mipaka yake. Kiev. Shambulizi la Urusi ambalo limeulenga mkoa wa kaskazini mwa Ukraine wa Chernihiv mapema leo asubuhi limesababisha vifo vya watu watatu na kuwajeruhi wengine 12. Wafanyakazi wa huduma za dharura wamesema shambulizi hilo limezilenga shule mbili katika mkoa huo ulio kiasi kilomita 45 kusini mwa mpaka kati ya Ukraine na Urusi. Mkanda wa video uliowekwa mtandaoni umeonyesha jengo na uwanja wa michezo vilivyoharibiwa vibaya kwa kombora pamoja na mabaki ya bendera za Ukraine yakining'inia kwenye madirisha ya vioo vilivyopasuka. Alfajiri ya leo vikosi vya Urusi pia vilifanya mashambulizi kwenye kiwanda cha chuma kilichopo kwenye mji wa Mariupol na kujaribu kusonga mbele kwenda vitongoji vingine mashariki mwa Ukraine. Colombo. Mwanasiasa wa upinzani nchini Sri Lanka aliyewahi kwa waziri mkuu mara tano, Ranil Wickremesinghe ameteuliwa kushika wadhifa huo kwa mara nyingine leo, ikiwa ni juhudi za kurejesha uthabiti kwenye taifa hilo la kisiwa linaloandamwa na mzozo. Wickremesinghe amekula kiapo mbele ya Rais Gotabaya Rajapaksa katika dhifa iliyofanyika mjini Colombo siku kadhaa tangu kujiuzulu kwa waziri mkuu Mahinda Rajapaksa ambaye ni kaka wa Rais Gotabaya. Uamuzi wa Rais Gotabaya wa kumteua Wickremesinghe unaonekana kuwa ni jaribio la kutuliza ghasia zilizoitikisa Sri Lanka pamoja na kurejesha imani kwa mashirika ya kimataifa katika wakati nchi hiyo inatafuta msaada wa kifedha kunusuru uchumi wake. Kwa wiki kadhaa sasa, Sri Lanka imeshuhudia wimbi la maandamano na machafuko ya kumtaka Rais Rajapaksa kujiuzulu kwa kushindwa kuufufua uchumi uliotetereka. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Ramallah. Maelfu ya Wapalestina wamejitokeza leo mjini Ramallah kuomboleza kifo cha mwandishi habari mashuhuri wa shirika la Al Jazeera Shireen Abu Akleh aliyeuawa jana wakati akiripoti juu ya msako wa jeshi la Israel katika eneo la Ukingo wa Magharibi. Misururu mirefu ya watu ilionekana mitaani wakati jeneza lenye mwili wa mwandishi huyo likipita kuuzunguka mji huo kabla ya kufanyika ibada kubwa ya maombolezo iliyohudhuriwa na viongozi wakuu wa Palestina, wanadiplomasia na wanasiasa wa jamii ya Kiarabu kutoka nchini Israel. Katika hotuba yake kwa waombolezaji, Rais Mahmud Abbas wa mamlaka ndani ya Palestina amesema Israel ndiyo inabeba dhima ya kifo cha mwandishi huyo na kwamba haiwezi kuficha ukweli wa kisa hicho. Jeshi la Israel limekataa kuhusika moja kwa moja na kifo cha Shireen aliyeuawa kwa kupigwa risasi kichwani kwenye makabiliano yaliyozuka katika mji wa Jenin. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden anawakaribisha mjini Washington leo viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Bara la Asia, ASEAN, kwa mkutano wa siku 2 utakaopiga upatu ajenda ya Marekani ya kutanua zaidi ushirikiano na kanda hiyo. Mkutano huu maalum unaofanyika kwa mara ya kwanza kwenye ikulu ya Marekani umewaalika viongozi wa mataifa nane kati ya 10 yanayounda jumuiya ya ASEAN. Mazungumzo rasmi yataanza wakati wa dhifa ya chakula cha jioni itakayowakutanisha Rais Biden na viongozi wa mataifa ya Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Singapore, Thailand na Vietnam. Ufilipino na Myanmar ambazo pia ni wanachama wa kundi la ASEAN hazitarajiwi kushiriki.
Biden analenga kuutumia mkutano huo leo kuwathibitishia viongozi wa ASEAN kuwa Marekani haijapoteza dira yake kwa mataifa hayo ya kanda ya Pacific hata katika wakati inajishughulisha zaidi na mzozo nchini Ukraine. Tehran. Kiongozi wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani leo amekutana na rais wa Iran Ibrahim Raisi mjini Tehran na kufanya mazungumzo juu ya masuala kadhaa ya mahusiano ikiwemo mkataba wa nyuklia kati ya Iran na madola yenye nguvu. Al Thani anaitembelea Iran kwa ziara ya siku moja katika wakati mazungumzo ya kufufua mkataba huo wa nyuklia na Iran yamekwama licha ya juhudi za kidiplomasia kati ya mataifa ya Magharibi na dola hiyo ya Uajemi. Katari iliyo mshirika wa karibu na Marekani imelifanya suala la mkataba wa nyuklia kuwa miongoni mwa ajenda zake za kidiplomasia na kiongozi wake ameitumia ziara hiyo kutoa mwito wa mazungumzo zaidi kumaliza mkwamo uliopo. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.